Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu cha Taste of Luxury, program pendwa kabisa ambayo inahusiana na masuala ya real estate na mambo mbalimbali ambayo na uhakika tutakuwa tumekufikishia kwa ukaribu zaidi. Naam, jina langu naitwa Bill, niko na mwenzangu
Naitwa Watson Balo.
Okay.
Karibu.
Unaweza kumuita Balo.
Yeah, unaweza ukaniita Balo sababu jina la kwanza watu wengi wanalikosea na spelling.
Okay, Bwana Balo, last time tulikuwa na Manhattan.
Yeah, tulikuwa na Manhattan.
Tuliweza kuileta kwa wananchi na watu wameipenda. Mwitikio umekuwa ni mkubwa sana Manhattan. I say ule mradi tutaona mwisho utakapokamilika utakuwaje. Naam, habari za Arusha?
Arusha kuna sema, Arusha bwana kuna habari ya Ali Dangote. Lakini watu wala wasijali.
Of course vyombo vyetu vya usalama viko makini na vinafanya kazi kwa weledi, so tunaamini katika mikono yao.
Na ndio maana leo tunawapeleka kwenye Geneva ya Afrika.
Geneva ya Afrika.
Arachuga.
Na sasa tumegusa kwenye mradi ambao ni pendwa, wanasema the next generation living. Naam, timu nzima ya Taste of Luxury leo tuko jijini Arusha. Tuna experience hali ya hewa ya ubaridi. Nasema unapovuta hewa mbichi, ukitaka kuvuta hewa mbichi fika mikoa ya kaskazini.
Ni kweli kabisa.
Yes. Mpenzi mtazamaji, leo tunakuja kwako kwa kukuletea mradi mkubwa wa viwanja ambao ni SAFARICITY. Naam, labda ndugu Balo, kwa kuanza, SAFARICITY labda kwa upande baada ya kutembelea, maana tumezunguka tumejionea.
Yeah, tumejionea viwanja.
Makazi yameanza kujengwa pale.
Yes.
Mkubwa wa project wa mradi ule, kitu gani ambacho unaweza kuambia Watanzania kuhusiana na huu mradi?
Ndugu zangu wa Tanzania, leo hii fursa ni fursa adimu kusema ukweli. Tumetembea, tumepata fursa ya kutembea jiji la Arusha, tukaenda kujionea viwanja vya SAFARICITY vilivyopo Burka.
Matevez.
Yes, hivi viwanja bwana vinamilikiwa na National Housing Corporation ambao wao sasa walituhost na kutupeleka katika hivyo viwanja vyao ambavyo vimepangwa kimkakati kuzingatia kanuni na taratibu za sheria za mipango miji ya mji huu uliopangwa kitaalamu.
NHC.
Una viwanja tofauti tofauti na vya bei tofauti tofauti. Unaona, wana viwanja kuanzia square mita 400 mpaka 1200.
Okay. Kwa hiyo kwa maana hiyo nataka kuniambia hapa, maana yake wamezingatia watu wa kipato chetu vyote, kipato cha chini, kati na juu.
Ndio, vyote. Juu kabisa. Sasa viwanja hivi wamevigawanya kwa sehemu tofauti tofauti. Wana viwanja vya affordable housing, wana viwanja vya townhouse zone, wana duplex villas zone, wana commercial and light industry, wana high income villas, wana hoteli, sawa, wana mid-rise housing zone, wana culture center, wana education, yani sehemu ya elimu kama shule, taasisi za elimu nyingine, sawa.
Okay.
Wana public plaza, playground, sehemu za kuenjoy watoto, sawa.
Super kabisa.
Na kubwa zaidi religious institution, yani haina haja wewe kuondoka hapo.
Makanisa, misikiti, maeneo yapo.
Makanisa, misikiti yapo maeneo. Na viwanja hivi gharama zake zinaanzia milioni I mean, sorry, 21,000 mpaka 27,000
Kwa mita za mraba.
mita za mraba.
Kwa unajikadiria tu kwa ukubwa wako.
Sawa. Yes. Kwa hiyo square mita zinaanzia mita mraba 400, yani 20 kwa 20 mpaka 1200.
Okay. Okay, kwa mapana ya namna hiyo.
Yes.
Na kwa haraka haraka labda tukijaribu kuangalia, tumejaribu kufika pale, tumeona kuna baadhi ya taasisi ambazo zimeshaanza kujenga pale. Umeona wale idara ya maji, DAWASA, sijui DAWASA au WASA nadhani kwa Arusha inaitwa, wako pale na taasisi nyingine ambazo zimeanza.
Yeah. Ndio.
Na pia kuna eneo la makazi pia, umeona watu wameshajenga, wamehamia na mji umekaa vizuri, barabara zinapitika vizuri. Yeah. Labda tukija kwenye upande wa ili swala la bei, nimeona wana hiyo punguzo kubwa yao, ni punguzo la asilimia 40.
Ndio.
Sasa unajua kuna namna nyingi ya kununua viwanja. Kuna sehemu nyingine unasikia unatangaziwa kiwanja tu unatakiwa ulipe kesho kesho. Lakini hawa bwana taratibu zao labda tuwaelezee wananchi zaidi.
Hawa bwana National Housing Corporation wale wanatoa huduma nzuri na wamekuja na mfumo wao wa malipo ambao kila mtu anaweza akauafford ukamiliki kiwanja cha mita miraba 1200, sawa, bila tatizo lolote, sawa. Sasa Kama nilivyoeleza awali, wanasema kwamba wana kiwanja kuanzia cha square mita moja 21 mpaka 27,000.
21,000. Hizo affordable zone.
Affordable housing zone, yani sehemu ambayo unaweza ukajenga nyumba ya kawaida standard ambayo mtu anaweza kaishi vizuri tu.
Standard ya
Sasa mfumo wao malipo uko hivi, wewe utawasilisha kwanza 25% sawa ya malipo.
Sasa.
Kwa hiyo let's say unachukua kiwanja cha square mita 400, utakabidhi, utachukua square mita 21 mara 400, sawa, utakayoipata hapo unachukua unagawanya kwa 25% ndio unayoikabidhi. Ukisha ikabidhi kwa National Housing Corporation, wao watakupatia mkataba na watakuwekea plan ya kulipa.
Sasa.
Sasa ukitaka kujua uzuri wa huu mradi ni kwamba hiyo hela nyingine iliyobakia utailipa kwa muda gani? Sasa ukiwa na kiwanja cha affordable housing au mid-rise housing zone au hoteli au nini, utalipia ndani ya miezi 36, yani miaka 3.
Mitatu.
Sawa. Kwa hiyo ile 75% yote iliyobaki unaweza ukajikuta unakuwa unalipa 200,000 kwa mwezi.
Kwa mwezi. Ah, sasa hiyo imekaa friend. Kwa hiyo maana yake hapa ukishalipa hiyo down payment ya 25% ya asilimia 25.
Ndio.
Okay, labda tukua ndio ya mfano. Unaposema labda let's say mfano kiwanja kinauzwa milioni 1. Kwa hiyo asilimia 25 yake yabaki ni 250,000.
Ndio. 250,000.
Kwa hiyo inayobakia hiyo unatakiwa ilipe ndani ya miaka 3.
Ya miaka 3.
Sasa ukigawanya ndo unakuta unalipa kidogo kidogo.
Kidogo kidogo.
Okay, kwa maana yake sasa hiyo imekaa vizuri sana.
Na kwa Arusha tukizingatia, mimi nimejaribu kutembea, sijui wewe ndugu yangu bwana.
Mimi
Nimejaribu kuangalia ploti zingine bwana, ni gharama iko juu, unakuta square mita 400 bwana ni milioni 20 bwana.
gharama iko juu. Of course, sawa.
Ya, mimi nimeshindwa bwana. Mimi naona bwana hela yangu hapa, hela yangu itakuwa sehemu salama sana.
National Housing. Okay. Sawa. Na pia kwa kuongezea hapo, kumbuka hii huduma wanaitoa kwenye upande wa viwanja vya makazi tu kwenye hii kulipa ndani ya miaka 3. Lakini ukienda kwenye viwanja vile vya maofisi, mahoteli ya nini vile unalipa mpaka miaka 5 kwa wale investors. Kwa sababu hapa wamezingatia mpaka wale wajenzi wa viwanda vidogo vidogo.
Yeah.
Kwa kutakuwa kuna eneo kabisa ni industry zone.
Yes.
Kwa hiyo wale wanaweza kununua viwanja kwa miaka kuanzia miaka mpaka miaka 5, ni ukalipa asilimia
Yes. Miezi 60.
kwa baadaye miezi 60. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa wale wote wawekezaji, mimi nafikiri ambao na uzuri huduma zote za msingi zimefika, maji, barabara, umeme, vyote vipo katika mji huu hapa wa SAFARICITY.
Miezi. Yes. Umeme.
Lakini kwa kuongezea zaidi, hawa NHC walijenga nyumba 10 za mfano katika eneo la affordable zone.
Ndio. Ile. Yes.
Kwa wamejenga na wakaziuza kwa wananchi, ambazo nadhani kama kuna nyumba kadhaa kama 2 3 bado zimebakia. So unaweza ukawacheki jamaa na ukajua namna gani ya kuja.
Ila usiwafiche kama barabara ya East Africa imepita.
Yes, katika mradi. Yes, na ndio.
Na airport ya Kisongo ipo karibu na.
Karibu. Wow. Kwa wale ambao wanajua Arusha vizuri, unaposema hiyo Matevezi, Matevezi iko upande wa airport ya Arusha. Kwa hiyo eneo lile ni karibu na airport, lakini kuna hiyo barabara ya East Africa ambayo imekatiza katikati ya mradi.
Yes.
Yes, kwa hiyo unaweza kuna njia tofauti tofauti za kuingilia kwenye mradi, lakini hiyo ya East Africa ni main kwa sababu ni barabara kubwa sana ambayo imeingia katika mradi. Watu wanaweza kujiuliza labda baada ya hilo eneo makazi ya watu yakoje, na ni kutoa wasiwasi kwa sisi ambao tumetembelea pale na kama picha zinavyoonyesha hapo, mradi tayari watu wameshaanza kununua, waliomaliza wameanza kujenga na wapo wakazi ambao wameshahamia kama ulivyoona Bwana Balo.
Kweli.
Lakini nje ya mradi pia kuna makazi ya watu mengi tu, yani mengi tu, watu washajenga wamehamia, na kuna shughuli za kijamii ambazo zinaendelea kila wakati katika eneo hilo. Kwa hiyo mimi nafikiri ni sehemu nzuri sana ya kuchangamkia hiyo fursa. Lakini unafikiri huu mradi labda ni kwa ajili ya watu wa Arusha tu au kuna mtu mwingine anaweza
Na sio kwa ajili ya watu wa Arusha tu, hii ni kwa ajili ya watu wote, hasa hasa wale ndugu zangu wa Uchagani, hivyo wazee wa kuhesabiwa ni muda wao, ni sasa wanabidi wamiliki viwanja pia Arusha.
wazee wa kuhesabiwa?
Kuna watu tofauti tofauti wanakaribishwa sana pale na wanawahitaji sana wahudumie.
Okay.
Yes.
Sawa. Labda kingine, fursa nyingine ambayo nilikuwa naiona, unajua tunapoelekea, nadhani kama sitakuwa sijakosea, miaka kadhaa mbele hapa tutakwenda nani, I mean East Africa tunakwenda kuhost mashindano fulani ya AFCON.
Ya AFCON. Yes.
Yes. Na sababu mojawapo Nilisikia kwamba huenda kuna viwanja amini vitajengwa eneo la Arusha na mikoa mingine.
Arusha, yes, Na mikoa mingine.
Sasa unajua kwa mtu ambaye unafikiri unaona mbali, nafikiri hii ni fursa ambayo unaweza ukaiangalia ya uwekezaji, kwa sababu eneo kama hili ukipata eneo ambalo unaweza kuweka apartment zako, kumbuka wageni watakuja, watahitaji sehemu pa kufikia, sawa, na mji sometimes huwa unajaa.
Ni kweli kabisa.
Na Watson, kwa sisi ambao tumefika Arusha mara kwa mara, Arusha ni mji wa wageni, wa kitalii.
Mji wa kitalii.
Shughuli nyingi sana zinafanyika Arusha. Makazi ni kitu cha msingi sana kinahitajika. Kwa hiyo kwa mtu ambaye labda ni mwekezaji, mimi nafikiri hii ni sehemu yake kubwa sana ambayo anaweza akaangalia for future namna gani ya kuweka, kwa sababu kumbuka viwanja vimeshapimwa. Ukinunua ukimaliza zile process za kufuatilia hati, National Housing wanakufuatilia wenyewe. Wewe utalipia tu gharama zile za kule kulipa kama ni wizarani au halmashauri na taratibu, lakini ufuatiliaji watafanya wenyewe National Housing kwa watafuatilia baada ya kuwa umeshalipa zile nani nyingine. Kwa hiyo nadhani kuna usumbufu fulani ambao unapungua totally. Kwa hiyo kumbuka, ufuatiliaji wa hati wa taasisi ni tofauti na mtu binafsi. Kwa taasisi inapofuatilia, unajua kabisa hii sasa ni serikali zinaweka ndani ya chini.
Na mimi naomba nikuhakikishie vitu viwili vya msingi kupitia mradi huo alichonihakikishia afisa mauzo wao kwamba hakuna migogoro ya ardhi.
Katika lile eneo.
Hizi changamoto tunazopitia kwenye ardhi hapa Tanzania, migogoro ya ardhi haitokuwepo. Pia ujengaji wa holela holela, yani unakuta nyumba zimebanana, sijui uani kwa mtu ndo kibarazani kwa mwingine. Hii kitu huwezi ikuta kwenye mradi huu.
Na kwa kuongezea hapo, unapotaka kujenga katika mradi huu kuna maelekezo maalum namna gani ya kujenga.
Yes.
Mfano, unaponunua kiwanja cha square mita 400 kuna utaratibu namna ya kujenga nyumba yako. Utaambiwa kabisa kwamba nyumba yako haitakiwi izidi kubwa fulani, lakini lazima uache eneo kwa ajili ya parking na garden whatever. Hii inasababisha kwamba eneo lile liweze kupata ile hali ya kupumua.
Ni kweli.
Kwa hiyo unaweza kukuta mtu ananunua kiwanja cha square mita 400 anataka kujenga nyumba pia square mita 400 kwa sababu ni kiwanja chake anataka amalize. Haiendi hivyo. Kwa SafariCity kuna maelekezo maalum. Before utajenga, utapeleka ramani yako, itasanifiwa, watakupa maelekezo namna gani ya kufanya, kama inafaa inafaa au kama haifai, kwa sababu kinachohitajika pale ni kwamba ule mradi yani uwe wa mfano, kwa sababu kumbuka ile ni kitovu cha mji.
Ramani yako.
That's why wanaita Safari City, satellite, hizi inaita satellite city.
Seti.
Satellite city. That's why wanaita SafariCity. Kwa hiyo brand ya mradi ni SafariCity, lakini ni satellite city. Kumbuka kwamba ni mji ambao unajitegemea, una kila aina ya shughuli, masoko, mabenki, viwanda, maduka, sehemu za biashara, kuna sehemu za masoko. Kwa hiyo kwa wale pia hata ambao wanahitaji labda maeneo ya biashara kama maduka, kutakuwa kuna maeneo kwa ajili ya biashara ambayo itakuwepo, hilo ni eneo la biashara. Viwanja vya michezo ni maeneo ya viwanja vya michezo. Kwa wale ambao wanataka kuweka makanisa kuna viwanda, hali kadhalika. Kwa hiyo niwatoe wasiwasi katika Arusha, moja ya kitu ambacho tumenufaika kufurahia na kukiona huu mradi, watu wengi tuwashauri kwamba ni sehemu ya kufika.
Na pia tuongezee faida moja ya kununua viwanja hapo. Shirika la Nyumba la Taifa linawezesha wateja wake kupata vibali vya ujenzi vya muda mfupi, kwa muda mfupi mno.
Okay.
Wanasaidia hilo kwa sababu wako karibu na wizara husika.
Okay, sasa.
Yes.
Lakini mwisho kabisa nikukumbushe kwa wale ambao labda bado tunajitunduliza kidogo kidogo, mradi huu pia umeingizwa kwenye ule mpango wa mabenki 20 ya shirika la nyumba.
Yeah.
Unaweza ukanunua kwa mkopo kupitia mabenki washirika wa NHC, ambapo utafuata taratibu zote. Ukishalipa asilimia 25, utaenda kuna nini service mkopo, utaenda ku apply mkopo, watakupa nani taratibu zao namna gani ya kufanya, na baadaye utajikuta umemiliki kiwanja chako. Mi nafikiri kwa leo ni hayo. Una lingine la kuongezea labda?
Mimi sina lingine, nahisi kwa hili letu tulioleta leo tunaenda mbinguni. Kwa sababu hii ni fursa kubwa mno.
Kabisa.
Watu wa Arusha nadhani watakuwa wametuelewa.
Aisee, wale wazee wa Chuga bwana, kwa wale ambao mnaijua Mateves, basi NHC wameshafika hapo. Kuna mradi wa SafariCity unaingilika kwa pande zote, unakaribishwa sana.
Guys, until next time, asante sana. Ulikuwa na mimi leo Bill, nikiwa na mwenzangu hapa Mr. Balo.
Yes.
So until next time, kumbuka Arusha tumekuja, kuna vitu vingi sana tumefanya, so stay tuned, subscribe channel yetu na ukalike ukashare. Kama una comment, una maoni yoyote, please tafadhali tuomba tuandikie hapo, tutaifanyia kazi ili kuweza kuboresha tuweze kuona. Na kumbuka season 2 itakapoanza tutakuwa tunaonekana live na haitakuwa kama simulizi. Kwa tutakuwa tunaonekana live, tutakuwa tunaona tutakapokuwa kwenye tour zetu, popote tunapotembelea. Lengo ni wewe uweze kupata ile taste of luxury ambayo sisi tumei experience tunapofika katika eneo husika. Asante sana.